Zungumze na wale ambao wamekuwa ni miongoni mwa wale ambao Allah amewapa bahati njema ya kuweza kubahatika kupata gari, vile vile wasibu pamoja na wale ambao wamebahatika kupata tiketi ya kwenda Umra. Hisia zao zikoje baada ya kupatwa na tukio hilo? Mtazamaji, wakati mashindano ya kusoma na kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa wasichana yakifanyika kwa mara ya kwanza katika nchi ya Tanzania ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashindano ambayo yanasimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA chini ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Katika surprise ambazo kwa zinaendelea hapa katika uwanja huu wa Mkapa ni kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria katika uwanja huu kushuhudia mashindano haya. Wapo ambao wamebahatika kupata zawadi ya tiketi ya kwenda Umra, lakini pia stori kubwa ni kuhusiana na yule ambaye amepata zawadi ya gari, na hii ilikuwa pengine ni zawadi ambayo ilikuwa ikitazamiwa na wengi sana. Hapa tunaye mshindi ambaye amebahatika kupata bahati hiyo. Ukti wangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuambie majina yako, unaitwa nani na umetokea wapi hapa Dar es Salaam?
Jina naitwa Khairat Mbaruk Saidi, natokea Kigamboni.
Wakati pale tuna MC anatangaza anasema mtu atazame, aangalie kamera. Baada ya kujiona wewe, kitu gani ambacho kilikuja kwako, ama ni nani ambaye alikwambia ama ulijiona mwenyewe?
Mwenyewe nilijiona, ila baadaye nikaambiwa tu, maana mimi mwenyewe sikuamini kama ni mimi mwenyewe.
Ulikuwa unafahamu kwamba hapa kutakuwa na zawadi ya gari kabla ya kuja, si ndio?
Nilifahamu nilipokuja hapa.
Fikra zako zikoje sasa baada ya kuona kwamba wewe ndio mshindi, zawadi ambayo pengine watu wengi wameitolea macho imekuja kwako?
Fikra zangu mzuri tu, sio mbaya. Fikra zangu mzuri tu, sio mbaya, na nashukuru kwa hichi kilichotokea. Allah anipe nguvu inshallah kwa kukipokea.
Wazo lako la kuja kuhudhuria mashindano ulipanga lini? Muda mrefu ulisema mimi nitafika siku hiyo, ama mawazo hayo yalikuja lini ya kuja hapa?
Tangia
Tongea?
lilipotangazwa hili tangazo, niliweka nia ya kuja. Allah akinifikisha lazima nifike. Nawashukuru sana kwa waandaaji na wafikaji wote wa hapa, na mchaguaji pia aliyenichagua namshukuru pia, na mama pia namshukuru mwenyewe, na Allah zaidi ndiye ninayemshukuru, maana ndiye mpangaji wa yote.
Kwa ulikuja na usafiri gani kutoka Kigamboni?
Basi
Daladala, sio? Kwa unaweza kurudi na gari, sio? Na una drive fresh tu.
Naye anaweza kudrive.
Mashallah. Umepata tiketi ya kwenda Umra. Hebu niambie umejisikiaje baada ya kuona wewe ndio mshindi? Umebahatika kupata tiketi ya kwenda Umra.
والله قبل كما يضوع كما نبغى الدنيا كما نبغى نبي محمد صلى الله عليه وسلم ملك نزول نبي محمد. يا ربي واجعل لي صدقة أم النبي، اجعل لي شيخ نور الدين يشفي أم النبي، شيخ فواعة الذي فواعة يا رب رب الشمال.
Naitwa Rusma, nimetokea Magomeni.
Tuambie umejisikiaje baada ya kuona pale picha inakuja, inaonekana picha yako. Nini kilikuja baada ya kuwa umeona kwamba wewe ndio mshindi?
Nilishangaa, yani ilikuwa ni shock. Ni sikutegemea kwamba kwanza ni mimi picha yangu ilikuwa inaonekana mpaka watu walivyoniambia.
Haukuwa wa kwanza wewe, kuna watu walikuwa wa mwanzo, ulikuwa ukiwashuhudia wewe wakiwa wanavutwa kwa maana wameshinda. Wakati wanashinda wenzako, kichwani mwako, fikrani mwako, ulikuwa unawaza nini?
Kwanzia wameanza kusema kuna hizo surprise gifts. Mi binafsi nikawa tu nimetia zangu nia, nikawa tu namswalia Mtume, manake kila yule mtangazaji alikuwa anasema hivi kwamba kila mtu aongee na Mungu wake.
Kwa hiyo nikasema okay, labda na mimi nitakuwa ni mshindi. Japo mwanzoni kabisa sikuwa nimesikia Umra. Nilikuwa tu wanataja gari, bajaji na simu. Wakati wanapewa watu wa simu nikawa nasema hivi, labda nitapata gari. Kwa hiyo ilipokuja baadaye mwishoni huku wakataja hey, kuna Umra. Nikasema kati ya Umra na gari, kati ya gari na Umra, nikasema Umra. Kwa hiyo nikawa namswalia Mtume najisemea Umra Umra. Basi kwa hiyo kuna ile fundi mitambo ikawa haifanyi. Kwa hiyo mawazo yakaondoka pale kwenye kuangalia hata ile screen.
Screen. Yes.
Kwa hiyo mara nashangaa ndio watu wananiambia, hey, ni wewe unaonekana kwenye screen.
Okay, mashallah.
Yeah.
Sasa unawaambia nini waandaaji wa mashindano haya ambao wao wamekuwa sababu ya wewe kupata tiketi hii ya kwenda Umra? Nadhani bila shaka hujawahi kwenda before, sio?
Yes, sijawahi kwenda. Kwanza mimi nawapongeza kwa kuandaa haya mashindano kwanza, lakini hichi kipengele cha zawadi kimekuwa funny, yani kilikuwa cha kuchangamsha, yani kinafanya watu wasiconcentrate na kitu kimoja, waone, yani kimefanya watu warudi kwenye jamii.
Neno lako kwao.
Nakumbuka mimi mwenyewe nilivyokuwa nakuwa excited nikiona mtu ameshinda simu alafu hajijui, ilikuwa yani inaleta kitu kizuri sana. Kwa hiyo niseme ni creativity, wamefanya ubunifu wa hali ya juu kwa watu wengi kama hawa, na mimi sikujua kwa sasa wanasema drone, mpaka tunatukiana drone tunazipungia drone hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Tusaidie, tupe siri. Ulimswalia Mtume mara ngapi labda mwenzetu ukabahatika wewe?
Mpaka hapa inaendelea ni 2304.